Ujumbe huu ulikuwa mrefu, lakini kwa sababu ya muda nitajaribu niufupishe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Deuteronomy 30:19, maandiko yanasema nasishuhutisha mbingu na dunia, mbingu na dunia leo ninakuwekea laana pamoja na baraka, na kuwekea baraka pamoja na laana. Sasa chakua wewe, unataka laana, unataka baraka. Hapa anaposema ya kwamba msitanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maandiko inamaanisha ya kwamba maisha unayoishi ni mbegu ambayo unapanda. Ukifika kwa uzee wako ama kabla ufike kwa uzee, kwa miaka michache imeanza, unaanza kulipa yale ambayo ulifanya nini, ulipanda. Overseer njoo. Mama Nancy njoo. Dickson njoo. Hezron njoo. Chairman wa vijana njoo. Bwana niinue. Mlikuwa mnalala, imba.
Likatujenga katika yote, likatuelekeza katika njia zako Bwana.
Bwana nipandishe. Saa hii umekuwa kiongozi kwa miaka mingapi?
Katikati ya mtumishi wako,
Imekuwa kama miaka 4 hivi.
Miaka 4 hivi.
Ni upanga
Wale watoto wako umementa wakakua, unaweza waita wakuje hapa?
wacha likatuchome wacha likatuchome makamba ya washerati na uzinzi,
Naweza waita Make Junior,
masengenyo, makamba ya kutoroneka Bwana, neno lako likapate kutuchoma, likatuweke katika laini
Make Dennis,
Unainuka haraka, kuna cha uzee hapa.
Makamba ya ukawia na mazoea, Bwana, neno lako likatuchome, tukabaki kuwa salama
Haya Kioja.
Wengine anafikiria, wewe miaka mingapi?
Ni asante Baba
Miaka 4.
Miaka 4. Kuna wale umementa, waite.
Bwana li hai, Bwana, lijaribu tena
Make Rafael, Purity na Make Adam.
jina lako litukuzwe, leo Baba,
Wale umementa, umekuwa kwa muda gani sasa kwa kanisa hili?
Yote Bwana, neno lako
Miaka 3.
Miaka 3. Kuna wale umementa kwa video, kwa kompyuta,
uliopita moto
mahali popote ukaona wamesimama wanaweza fanya hata usipokuwepo, unaweza waita.
Ndiyo, naweza waita. Geoffrey, Elvis, Ibrahim, kuna wengine.
Haya. Sasa ukishataja wako unasonga mbele, wanasimama nyuma yako. Haya, Dickson, umekuwa kwa miaka mingapi hapa?
Bwana asifiwe. I think mimi niliingia hapa 2016 tukiwa pale chini, nilichaguliwa kama naibu wa kiongozi. So sasa nimeserve for 10 years kwa sababu nilikuwa naibu ya kiongozi na nikakuja kuwa kiongozi. So nimeserve for 10 years na nashukuru Mungu. Kuna wale nimementor, wengine hawako hapa, waliolewa na baadhi wengine wako. So Brother Barasa is one of them katika uimbaji. Huyu pia tumekuwa pamoja tukisaidiana kwa uimbaji na wengi ambao siwezi wataja maana a good number hawako kwa sasa.
Hata wala wako wataje tu.
Yeah, tulikuwa na shemeji yangu alikuwa anaitwa Eunice. Sasa hii aliolewa. My sister Ansila hakuwa mwimbaji, akaanza kuingia katika uimbaji. Yeah.
Asante. So simama mbele yao. Simama mbele yao. Aha. Wewe umepika keyboard kwa miaka mingapi?
Yes.
Hujui. Umementa wangapi?
Kwa keyboard, unajua keyboard kumentor, first of all kumentor mtu mpaka mwenyewe moyo wake uwe sawa. So unaweza jaribu kuwafundisha but kukacha ile moyo ya perseverance hana, but kwa keyboard hapo si sana, but they are coming. Lakini kuna dancing, kumentor watoto. Kuna mambo kama kijana wangu Hamisi alikuwa hajui kucheza drums, I've tried my best to mentor him, anaweza kucheza. Kuna watu wanakuwa they don't know how to preach, but kwa sababu tuko pamoja wanapata moyo wa kupreach. Na hata kuna wengine unaenda extend, unamwandikia sermon ili make sure anasimama vizuri.
Amen. Hallelujah. Apandacho, apandacho, songa mbele, songa mbele. Aha, simama hapa. Haya. Wewe uko hapa. Songa mbele, songa mbele. Kuna hawa wa mashirika ni nani amewamenta? Kama wa leaders wa fellowships. Mentor wao ni nani? Overseer. Sasa it means hawa wa Falcon pia wanafaa kuwa hapa. Njoo. Njoo hapa. Yaani ulikuwa hujui kitu lakini leo unajua kitu. Ni nani alifanya? Nenda nyuma ya kiongozi wenu aliyefanya ukakuwa kitu. Aha. Aha. Haya. Wale mmekaa, ikiwa ukiangalia hapa unaona kuna leader wako alikufanya ukawa kitu, inua mkono. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hawa wengine wote hawana mentor. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanipata. Wewe toka hapo kwanza. Tuko kwa mada nzito. Unasikia? Sasa apandacho mtu ndicho atafanya nini? Whatever you have. Ningemwamsha mzee kanisa pia ako na wake, kwa sababu ya udogo wa madhabahu sijaamsha hata mama kanisa. Ana wake amemenda kwa hii miaka. Mama kanisa ana wake amemenda kwa hii miaka. Mama kanisa mtoko pia ana wake yenye amefanya nini? Si wako? Wako nao. Sasa kile kitu ambacho kipo nimetaka tu uweze kuelewa na kuona kwamba as you are in Jerusalem, ni nini unajaribu kuweka, una invest kwa mtu mwingine. If you are not investing, you are not planting. And if you are not planting, you cannot harvest. Maandiko yanasema kila mtu atavuna alichofanya nini? Alichopanda. Najua kuna wengine wameketi wamemenda watu, wako hapo wameketi, wamefanya wamemenda mtu hapo. Wacha tukae kwanza, tukae. Siwapigie makofi mazuri. Church ndio mti unaitwa church, ukuwe mkubwa na utoe matunda. Hauhitaji only pastor, unahitaji pia hii branch pia itafute kuweka branch nyingine, na hiyo branch nyingine nayo iwe na matunda. Sijui kama unaona hizi miembe zinauzwa sasa hizi za sayansi, kafupi, lakini kwa branch hii matunda ama maembe ni mengi, na tena kanatoa branch nyingine tena nayo ina machungwa lakini kako. So chochote tunachopanda in Jerusalem, hicho ndicho tutakachoenda kuvuna. Halo. Tutakachopanda ndio tutafanya nini? Tutakachovuna. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 9:6. Maandiko yanasema ya kwamba Wakorintho wa pili 9:6
Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: Kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu.
mstari wa 6. Asante. Bwana asifiwe sana. So katika upanzi wako, kwanza maandiko yamesema nasishuhutisha mbingu na nchi katika Deuteronomy 30:19. Nasishuhutisha mbingu na nchi, chakua leo, chakua mwenyewe.
Yes.
So kila ambacho, hebu nitafutie Deuteronomy 30:19. Kumbukumbu la Torati. Najua kwa Kizungu inakusumbua. Kumbukumbu la Torati. Unasikia nasema nasishuhutisha, yani anataka mbingu na nchi zishuhudie. Kila ambacho umepanda leo, hicho ndicho utakachovuna. Kuna mtu kazi yake anapanda umbea, anapanda fujo, anapanda hasira, anapanda chuki, lakini pasipo kujua kila anachokipanda leo unaweza ona kinakufurahisha, lakini kesho hiyo ndiyo mbegu ya mavuno utakayoyavuna. Amen, sitakuwa chache hiyo najua. Na sishuhutisha.
Maandiko yanasema hivi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Amina. So kila mmoja anapokuwa katika maishani mwake, anapoishi, ameamua kuishi maisha yenye anataka mwenyewe afanye nini? Aishi hiyo maisha. So kama ameamua kuishi maisha ya uharibifu, ameamua mwenyewe. Na kama hajaamua mwenyewe, leo tumekuja na neno hili la kusema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Mungu hadhihakiwi, anapeana chochote ulichopanda. Kama umepanda maharagwe, tarajia kuvuna maharagwe. Kama umepanda mahindi, tarajia kuvuna mahindi.
Yes. Amen.
Geukia jirani umuulize, unatarajia kuvuna nini? Na pia asiye kwenda kupanda asitarajie kuvuna chochote.
Yes.
Get me right. Get me right here. Asiyepanda chochote asitarajie.
Yes. Huna chochote.
Saa hizi ni msimu wa kupanda, si ndio? Watu wanaenda wanafyeka mashamba, wanapambana na nyoka, wanakimbizana, wanatungwa midoe mikuu, wanarudi jioni wanachomelea na maji moto, wanang'oa mipa zenye ziliwatunga, alafu wanapanda. Ikifika mwezi wa 8, mwezi wa 6, mwezi wa 7 wanaanza kuvuna. Sasa hapo ndio wewe unataka uende pia usaidie kuvuna. Mara nyingi watu hawapendangi wakati watu wanapanda, wanapenda wakati watu wanafanya nini? Wanavuna. Akisikia ni wakati wa kupanda, tuende outreach, tuende tuhubiri injili, tuende tufanye uinjilisti, yeye hapo hayumo. Lakini akisikia sasa tumeweka celebration kwa kile Mungu alitupatia, wangu amekutupatia watu mwaka huu, tunataka kucelebrate, kwa celebration atakuwepo.
Yes. Yes. Amen.
Muulize jirani, unapatikana kwa celebration ama unapatikana kwa kulima? Alafu mwambie Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye ubadili, huo ndiye atakaovuna. Let me tell you, these things goes around.
Yes.
Wanasema what goes around comes around. Ama mimi ndio nasikianga vibaya Kizungu. What goes comes. Anything you are planting in the house of God, anything you are spreading in the house of God, let me tell you, my daughter, my son, one day you are going to harvest that.
Yes. Yes. Siku moja tutaenda kuivuna hiyo.
Nikwambie kitu sasa. Mimi ningekuwa nilifunja kanisa ya Bishop Lucas na nikaja nikafungua Jerusalem, mpaka kungetokea chipukizi ambaye angefunja Jerusalem na yaanzishe kanisa yake.
Yes.
Lakini wakati watu walinichochea, ondoka, nenda uanze, sikuondoka mpaka ile siku ilifika, endeni sasa. Na tulipoenda tukaitwa tena, tukawekelewa mikono na tukamwagiwa mafuta, tukaambiwa sasa nendeni muanze vizuri. Tukaenda sasa tukaanza vizuri.
Yes.
That's why Mungu anatusaidia. Hata wale wanajaribu kufunja hawawezi funja because hakuna mbegu ya ufunjaji kanisa ingine iko ndani ya kanisa hili. Lakini kama ningefunja kanisa hiyo, hata hii ingevunjika.
Yes. Amen.
Muulize Pastor Evans, amejaribu kuamsha shule mara mbili zikianguka. Why? Ya kwanza alifunja shule ya babake, akaanzisha shule ikakufa, akanyang'anywa yeye pia na mwalimu mwenzake aliyetoka naye kwa hiyo shule akamnyang'anya.
Akaenda akapata kwingine, akafungua ingine Chuna, tena akatoa kwa mwenzake, tena akaanza tena, akanyang'anywa na mtu mwingine. Hiyo naye alinyang'anywa na kanisa live, maana alikuwa ameomba kanisani, kanisa lingine huko anaweka kwa kanisa ndiye anafundishia. Sasa wale watu wa kanisa wakaja wakamwambia, hapa hatutaki shule kabisa. Kumbe wameongea na walimu, tunamtimua na nyinyi mkuje muendelee. So shule inaendelea, lakini yeye si among of that school. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe unaeneza nini kwa wenzako?
Yes.
Unaeneza nini kwa wenzako? Unaeneza nini kwa jamii? Unaeneza nini kwa familia? Unaeneza nini kwa majirani?
Yes.
Unaeneza nini? Mbegu uliyopanda, mbegu uliyoiweka ndiyo utakayoivuna. No matter what happened, hakuna mbegu ingine itatoka mahali. Na usipande maharagwe utarajie kuvuna mahindi.
Yes. Amen.
Halo? Halo? Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeuka je
Mzabibu mwitu.
Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeuka je mzabibu mwitu. Let me tell you, hata ukiona mwenzako mnafanya naye kazi ameanza kufanikiwa na wewe hujafanikiwa, usiingie na waru, usimpangie mabaya, usimpangie kuharibikiwa na kufanyiwa mabaya.
Yes. Amen. Yes.
Wewe mpangie mema, hata mwambie ndugu yangu, I wish you well, I pray for you, ninaomba neema iliyo juu yako na mimi siku moja ifanye nini, inifikie, itembee pamoja nami.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Wacha nikwambie, upataje pesa na kufanikiwa ni neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu. Neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, hata watu wampangie mangapi hawataweza.
Amen. Yes. Mm.
Mimi nilipangiwa mengi, msione kama baba yenu niliamka tu nikaanza kanisa na nikafika mahali nimefika.
Amen. Yes.
Number one, sikuwa napenda kuwa mhubiri.
Yes.
It was not my career. It was not my choice. Hata ungemuuliza mke wangu, mimi niliacha kanisa ya watu 80 Naivasha kwa sababu sitaki kuwa nini mchungaji. Nimeachiwa kanisa wakati wa post violence 207, wakati vita vilikuwa Naivasha, ndio vita vilikuwa vikali. Mungiki walikuwa wanafanya kazi mbaya huko, wanachinja watu. Pastor akatoroka, maana alikuwa anatoka Uganda, akatoroka akaenda Uganda, akaniachia kanisa. Aliponiachia kanisa, na mimi nilikuwa ni kiongozi wa ibada, sikuwa mchungaji, lakini nikiwa kiongozi wa ibada nilikuwa nafundisha. Akaniachia kanisa. Kanisa nikakaa nayo for one year, harudi. Ikabidi nikainua mwingine kanisani, nikamwachia, nikatoroka. Mimi kuja kwangu Mombasa, si kuja ati nakuja Mombasa nataka kuishi, natafuta kazi nzuri. Na Naivasha nilikuwa supervisor. Tena supervisor ambaye amepewa radio call, amepewa ofisi na amepewa pikipiki, anatembelea na pikipiki. Mshahara ulikuwa 70,000, lakini kwa sababu ya kutokutaka kuwa mtumishi nikaacha vyote. Ndipo nilipofika Mombasa nikasikia mwanangu mmoja akiimba hapa akisema, Bwana nieleze kile kilichokufanya ukajaishi na watu wako, yote ya mbinguni hukuyaona kitu.
Taishi na watu wako,
Hebu
nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau pendo lako.
mimi kufanya kazi na Pastor Monica niliiona kwa ndoto kabla sijakuja Mombasa, kabla hata sijaenda kufanya kazi Naivasha. Mama mweupe amevaa specs, tunafanya naye kazi ya uinjilisti, nilimuona before. Nilipomwambia mama niko mahali hiyo nchi iko na choto, watu hawavai jacket, na tunahubiri injili, tunatembea tukihubiri injili. Mama akasema nchi gani hiyo iko na choto? Labda haiko Kenya, maana mama alikuwa hajafika Mombasa. Akasema ile mahali mimi najua kuna choto kwenye aliwahi fika ni Turkana. Akasema Turkana ndio kuna choto, labda ni Turkana. Nikamwambia haikuwa Turkana, ilikuwa na bahari kubwa, na kule tulikuwa tunahubiri ni mabonde, barabara hazipitiki.
Sio kitu ambacho niliamka nikasema leo nataka niwe kitu fulani. No. It was not my choice. It was by the choice of God. Hata kuja kwangu Mombasa kwingi nilikuwa nimepata mahali baada ya kufanya fanya kwa hoteli kidogo, nilikuwa nataka nifanye kidogo, halafu nilikuwa nimepata mahali. Mimi nilikuwa napendelea sana nifanye career moja ya nini, ya mechanic engineering. Bwana asifiwe sana. Mechanic engineering ni kama Mungu alikuwa amenipa kibali. Kuna babangu mdogo alikuwa na gari na hiyo gari ilikuwa ikimsumbua. So wakati alikuwa anafungua hiyo gari, akiifunga akitengeneza, nilikuwa niko hapa. So kuna wakati alikuwa anaweza fungua na akianza kufunga na mwambie umesahau kitu fulani hujafunga. Bwana asifiwe sana. Siku moja wakaita mechanic akaja kufunga. Nikamwambia lakini kile umeweka sicho kile wamenunua, umeweka kingine. Akaniambia unajuaje? Huelewi vitu vinaitwaje, hauelewi mashini inaitwaje, lakini unajua kile kimewekwa sio hicho. Kikawa kama kipawa changu. Mimi ilikuwanga hata wakati kama redio imeharibika, ilikuwa kabla ipelekwe kwa fundi, namwambia fundi toa hii uweke hii. Ni kama una vitu vile. Mpaka fundi anasema umeelewaje hii ndio imeharibika na wewe ni mtoto mdogo? So mine it was not by that. Kumbe Mungu alikuwa anasema hautakuwa mtengenezaji magari, utatengeneza mioyo, utatengeneza wanadamu, nitakupa garage ya wanadamu.
Yes. Amen.
Na ndio maana leo tuko kwenye garage, na garage hii ya leo tutengeneze mtu, atoke mtu wa baraka, atoke mtu wa ushuhuda, atoke mtu mwenye neema, atoke mtu atakayesaidia wengi katika
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Jina la Yesu.
unachotaka sicho ndicho Mungu anachotaka. Mungu hakupi unachotaka, anakupa kilicho cha faida. Na Mungu anakupa kile kilicho na faida kwake kwanza, wewe ni namba 2.
Amen. Yes.
Hata watoto unasema nataka Mungu anipe msichana, Mungu anasema no, nakupa wavulana kwanza. Hiyo jamii umeolewa ni ya vita, acha nikutengenezee wanajeshi kwanza ndio nikupatie wasichana. So ukitaka kujua muulize Musa, kwa nini wana wa Israeli walikuwa wanazaa wavulana Misri? Ukiona kwenu ama wewe umeolewa mahali na unaanza kuzaa wavulana kwanza, jua hilo boma ni la vita. Na kuna siku utakuja kuniambia pastor, ulisema umezaa mvulana ukazaa. Jua Mungu anakuprepare, war is coming.
Amen.
Na ukiona unazaa wasichana tu Mungu anakuambia there is peace. Ngoja kwanza nikutafutie pesa na mali ya kusomesha hao wavulana.
Yes. Amen.
So hakupi kile ambacho wewe unataka, anakupa kile yeye anataka kwanza, wewe ni namba 2.
Amen. Yes.
Halo, ingekuwa mapenzi ya Musa kutoa wana wa Israeli, ilikuwa akifika tu Misri leo na anawaambia sikiza, fungeni virago, tunafanya nini? Huyu Farao anifanyi chochote. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa involved, tena Mungu anamwambia ni mimi nilifanya moyo wa Farao uwe nini? Si kenye Musa anataka, ni chenye Mungu anataka. Na kuanzia leo maandiko yanasema katika Yeremia 1:19, watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Kuna wale wamepanda chuki kwa njia unayopitia. Kuna wale wamepanda madawa pale unafanyia biashara.
Yes.
Kuna wale wameinua miungu kwa njia unayopitia.
Yes. Yes. Yes.
Lakini nikwambie leo, chochote walichopanda kitawarudia wenyewe.
Yes. Amen.
Chochote walichoinua kitawaramba wenyewe.
Yes. Amen.
Kama ni laana itawakula wenyewe.
Oh. Amen.
Are you getting me right? Chochote walichopanga. Na kwa maandiko kuna wale walipangia watumishi wa Mungu mabaya ya kuwarudia wenyewe. Na kuambia Jerusalemu kuanzia leo, yoyote aliyepanga hutafanikiwa, atashangaa kama umefanikiwa.
Yes.
Mimi nilianza kushangaa nikiwa naishi hapa chini, watu wananihate for no reason. Mpaka wengine mke wangu anawakuta wanamsengenya, ako kwa nyumba ya jirani na hao wako nyuma ya nyumba ya jirani. Sasa yeye ameketi anasikia wanamsengenya wakisema, anajifikiria vile amebeba mimba, atazaa tena mtoto wa kifulani, hawezi zaa, Hatujuani, si madada zetu, si mandugu zetu, lakini kwa sababu roho ya kutokuona mafanikio imewaingia. Alipokuja akaniambia, nikamwambia mke wangu nyamaza. Mungu akitaka kuokoa anataka ujue wambea, anataka ujue wapingamishi, anataka ajue wenye vita kwako, na atakapotenda watanyamaza wote.
Yes. Yes. Amen.
I'm telling you, kuna watu walikuwa marafiki zake akiwa huku chini, hata wangefanya kitu bila yeye kujua na hangekuwa na shida wakose kumsaidia, lakini alipozaa Joseph hawakuja hata kuona Joseph.
Amen.
Let me tell you, wacha wanadamu wakutende, lakini Jehova asikutende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakapanga Mordekai na Hamani akapanga kuwamaliza Wayahudi, lakini hakujua anayempangia Mungu ametangulia mbele yake.
Yes.
Maandiko yakasema alipokuwa anapanga na mke wake na marafiki zake, akifika kwa mfalme usiku ule, mfalme hakulala. Mfalme akachukua vitabu. Alipokuwa anakagua vitabu, akaona kuna wakati Mordekai alimuokoa, na Mordekai bado ako mlinda lango.
Yes.
Yeye bado ni watchman na alimuokoa. Kuna watu walikuwa wanataka kumuua.
Yes.
Sasa akasema, akawa anaketi anawaza, asubuhi imefika, nimfanyie nini huyu mtu?
Yes.
Alafu akauliza, nani yuko nje kwa hema?
Yes.
Wakasema yuko nje kwa maua ni Naaman. Akasema mwambieni aje. Naaman akajua ameitwa, na huko nje Naaman alikuwa ametengeneza kamba ya kumnyonga Mordekai.
Yes.
Akajua sasa nimepata nafasi.
Yes.
Alipoingia mfalme akaanza kumuuliza, mtu anayependeza mfalme, aliyemsaidia mfalme, aliye rafiki ya mfalme, mfalme amfanyie nini? Akasema kile ninajua unastahili kumfanyia, maana alijua yeye ndiye rafiki yake, yeye ndiye amemsaidia, yeye ndiye aliye karibu naye.
Yes. Amen.
Akasema mimi ninaona umtafutie mavazi ya kifalme, umpatie pete ya kifalme, umpatie farasi ya kifalme, na asungushwe mjini wakisema huyu ndiye mfalme anampenda.
Yes. Amen.
Na wakaanza kumza, akasema basi vile ulivyosema lisipungue neno hata, niitieni Mordekai aje.
Yes.
Sasa Mordekai ndio huyu. Sasa mpatie Mordekai mavazi ya kifalme, pete ya kifalme, mkalishe kwenye farasi, mzungushe kwenye mji, watu wajue yeye ndiye mfalme anajua.
Yes. Yes. Yes.
Nilikwambia leo kile walichokupangia 2026 kitawaramba wenyewe.
Yes. Amen. Yes.
Hapo kazini kitawaramba wenyewe, hapo biasharani kitawaramba wenyewe.
Yes. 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 Amen.
Gusa mtu mwambie apandacho mtu ndicho atakachovuna. Muulize wewe umepangiwa mangapi? Muulize wewe umepangiwa mangapi? Hey, mwingine hata ajui amepangiwa mangapi, lakini asitake kujua, usitake kujua. Kesho hii inabadilika, meza inabadilika, mchezo unabadilika, vilio inabadilika, machozi yanabadilika.
Yes.
Sema ya.
Yes.
Kuna mtu anasema pastor, hiyo story unasema iko wapi? Iko kwa Esther 6 from 1 kuendelea. Esther chapter 6 from 1 kuendelea. Oh my God. Tukuletee mtu mwingine anaitwa Danieli. Danieli akawa ni mtu wa Mungu, anapenda Mungu, hapendi uchokozi, hapendi mambo ya kuabudu sanamu na uchawi na uganga. Si mtu kama sisi tunaweza keuka leo na tukeuke kesho. Alikuwa ni mtu ameaminika pamoja na Mungu na ufalme. Na huyu mtu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Maandiko yanasema alipogundua wameanza kumchunguza kwa sababu anaomba Mungu wa kweli, akaingia kwa nyumba chake akafungua madirisha na akaanza kuomba. Maadui wakaja wakamuona anaomba, wakakimbia wakamwambia mfalme. Mfalme akawaambia nendeni mumlete. Walipomleta akamwambia Danieli, unaweza jitetea? Akasema rafiki yangu mfalme, siwezi jitetea. Wacha niingie kwenye tundu la simba, Mungu atanitetea huko. Anayejua kila anachofanya habadilishi msimamo. Anayejua yule anamwabudu habadilishi msimamo. Anayejua yule anamtafuta habadilishi kanisa, habadilishi wachungaji.
Yes. Amen. Yes.
Anajua kila anatafuta.
Yes.
Anayejua kila anatafuta. Maandiko yanasema hakumkana Mungu, Lakini alikubali kusulubiwa na Mungu. Maandiko ikasema, mfalme akasema kwa sababu amekataa kujitetea, fungua tundu la simba, tupa enda. Akifika kwenye simba akijitayarisha aone wataanza na mkono ama wataanza na mguu. Unajua wakati umetupwa kwenye tundu la simba unakuwa ready, hujui wataanza na mkono ama watakung'oa macho kwanza wakule. So akawa ako tayari, na wakija alifunga macho wafanye kile wanataka, lakini walipofika kwake badala wamng'ate wakamramba. Mwambie mwenzako hata kama ni ajali umepangiwa itageuka tu kwa maadui ndio wataanguka. Mwambie mwenzako, ngoja nikwambie. Unaona ile siku magari yamekunywa maji Nairobi yakasimama katikati ya barabara. Sijui kama uliona, ilikuwa on Friday. On Friday hiyo usiku mvua ikinyesha, masaa machache ndio hiyo taarifa ianze. Sisi tulikuwa Nairobi. Na dereva alikuwa amekongana na mtu wa pikipiki, ikawa inabidi tusimame kwa maana kioo imepasuka, waelewane. Lakini nikasikia ndani yangu namwambia amwachie twende, kwa maana hatuko safe. Nilisikia tu, maana ilikuwa barabara na ilikuwa highway na magari yanakimbia. Nikamwambia dereva, sikia, nakuomba tu kama unaweza nisikia, muache, hata mwambie tu umrekodi akiongea, alafu twende, utamwambia boss twende, kwa maana naona hapa tulipo sina amani, naona kama mauti inakuja. Lori inaweza toka kule ikapepa hii gari ikatuangusha huko, maana tulikuwa katika expressway kule juu. Basi kapiti dereva akanisikia na tukaenda. Tulipoenda tukifika Mtito, tunaanza kusikia wanatupigia simu, wanatuuliza mmefika wapi? Naambia tumefika Mtito. Wanasema basi Nairobi watu wamebebwa na maji, magari yamekunywa maji, wengine wamebebwa na maji wakitoka kwa magari wakitoroka flat. Kila ambacho mwanadamu anapanga kinyume chako hakitakuwa kabla wakati wako hujafika.
Amen.
Jamaa akaingia kwenye tundu la simba akaketi, simba wanamramba. Baadaye akafungua macho akaona simba wanamramba wote. Basi akachukua mkono akaanza kuwapapasa kama jipu, na wapapasa kama jipu. Akiimba anasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Hey!
Nyota